Na mtazamaji, karibu tena kwenye awamu yetu ya pili ya Tamrini. Kasichana Masha ni jina langu na sitaki kupoteza muda wowote. Mgeni wangu anafahamika kama Bwana Rogers Bosi ambaye ni mwelekezi wa vijana. Na kukupatia tu taswira kidogo ya hali ilivyo hapa nchini ni kwamba juzi kwenye kongamano la rais na wananchi katika jumba la kimataifa la KICC ni kwamba aliweza kutoa idadi ya kwamba takriban watu ambapo asilimia kubwa ni vijana, takriban watu milioni 1 kila mwaka huwa katika soko la ajira ama kutafuta ajira huko nje. Hivyo basi kumaanisha kwamba ama kuuliza tu ama mgeni wangu atanisaidia kuelewa, je, nafasi za ajira zipo za kutosha hapa nchini kama kila mwaka kuna zaidi ya watu milioni 1 ambao wanatafuta ajira? Je, nafasi za ajira zenyewe zipo hapa nchini na changamoto ya au ukosefu wa ajira imechangiwa na nini na jinsi gani tunaweza kutatua swala hilo? Manake miaka nenda miaka rudi, vijana wengi bado wanazidi kuhitimu. Mwaka huu wengi wamehitimu, mwaka ujao wengine watahitimu. Wote hawa wataenda wapi? Karibu sana Bwana Rogers, na nitaanza na swala la je, unazungumziaje hali ya vijana na ajira hapa nchini? Karibu.
Asante sana kwa kunikaribisha hapa leo. Suala la ajira na vijana ni suala nyeti kabisa kwa sababu idadi ya vijana imeongezeka zaidi. Kwa wakati huu ukiangalia ile population yetu ya Kenya utapata wale watu ambao wako chini ya miaka 35 ni asilimia 80. Na ukiangalia katika ile age bracket ya miaka 16 mpaka 35 utapata wako asilimia 25. Kwa hivyo kuna vijana karibu milioni 20 wako pale, na kila mwaka huwa vijana wanatoka kwa mauniversity wanapata degrees, wengine wanatoka kila mahali, lakini vile uchumi huko, kazi zenye watu wanaweza kupata kwa wakati huu ni ngumu kidogo. Kuna wale bado wameandikwa bado hawajaretire, lakini kila mwaka vile umesema, kuna idadi kama milioni 1 ya vijana wanaondoka na hawawezi kupata ajira. Kwa hivyo ni lazima tubadilishe njia ambayo tunaangalia mambo ya ajira, na kwangu mimi ninaona ni vizuri ya kwamba vijana watumie ujuzi wao, skill based knowledge, ili kufanya kuweza kujisaidia kupata ajira.
Naam, kabla ya kwenda kwa swala zima la kutatua ama jinsi gani tunaweza tatua hilo swala, umezungumza swala la uchumi, ni kwamba hali ya uchumi ilivyo ndio huenda imechangia swala zima la ukosefu wa ajira. Pengine kuna sababu zingine ambazo zimechangia ukosefu wa ajira hapa nchini?
Unajua idadi ya watu ambao wanataka kazi kila mwaka imeongezeka.
Naam.
Hata kama uchumi sio mbaya zaidi, watu wakiwa wengi zaidi, tuseme kama kuna bubble ya hawa vijana ambao wanatoka, utapata zile kazi ambazo ziko hazitoshi.
Okay.
Kwa hivyo ni lazima wajiingishe kwa ajira zile zinaweza kusaidia kupanua uchumi. Kuna mambo mengine ambayo huwa hatuangalii haswa, lakini hawa vijana wanaweza kufanya hayo mambo waweze kuchangia kwa uchumi. Tuseme ukitoka kwa shule usifikirie ni lazima uende uandikwe ofisini. Tuseme kama wale vijana wamefanya journalism wanataka kuja kukua wanahabari kama nyinyi na hizo nafasi hakuna. Lazima mtu awe na ile fikra ya kujua ya kwamba haya masomo yamenipanua akili niweze kufanya kitu chochote ambacho ninaona. Kwa mfano, ukiangalia katika sekta zetu mahali huwa nina angalia vijana zaidi. Ukienda mashambani watu huwa wanatumia bodaboda sana kwenda mahali hapa na pale. Vijana wanaweza kukuja pamoja, na mimi nimeshasaidia vijana kuja pamoja kutengeneza vitu kama maduka ya spare part. Wanaweza kufanya service ya hizo, wanapata pesa, wanauza hiyo spare parts, wanapata pesa, wanafanya ufundi wa kurekebisha hizo pikipiki, wanapata pesa kama namna hiyo. Pia hizo pikipiki ama magari zinahitaji kuoshwa kila jioni. Wanaweza kuwa na mahali penye wako na kitu kama car wash, car washes, wanaweza kufanya kazi kama hizo. Ni kuangalia opportunity iko wapi ili waweze kujiandika. Yes.
Naam. Bwana Rogers, umegusia swala zuri kwamba ni kubuni watu vijana waweze kujibunia nafasi ama kujibunia ajira, kutafuta nafasi mahali ilipo, Na waweze kutafuta kazi katika hiyo nafasi jinsi ilivyo. Ukasema, ukapeana mfano mzuri wa pengine kazi ya kuosha magari. Vijana wengi, kwa sababu umegusia hilo swala la vijana kutaka wengi kuajiriwa katika maofisi ama zile kazi ambazo wamesomea, wengi huwa wanahisi kama amejidunisha mno, kwamba mimi nimehitimu, nimesoma mpaka pengine nimefika chuo kikuu, nimefanya pengine nimehitimu, nimeongeza kisomo, pengine nimefanya degree hii nikamaliza, nikafanya degree nyingine na nimekosa kazi, na mtu ananiambia niende nikafanye kazi ya kuosha magari. Sasa wengi huhisi vile. Je, unawaambiaje?
Nitajitumia mimi mwenyewe kama mfano, kwa sababu mimi nilisoma kwa shule nzuri zaidi, nilikuwa Alliance High School, nikaweza hata kwenda Moi University, nilipata degree ya kwanza kwa maisha yangu.
Naam.
Pia nikawa nilipata masters degree, lakini pia siku zile unaweza kufikiria miaka kama ile ya 1991 singeweza kupata ajira. Nilikuwa naandika mabarua, ukiwa na bahati unapata regret ule wakati, na hatukuwa wengi vile, lakini si kuchagua. Nilikuwa naishi mahali kuna msitu, kwa hivyo nilikuwa ninanunua miti, ninachoma makaa, ninatengeneza mbao, nikiuza, na nilikuwa ninapata hela nyingi zaidi. Kweli mtu akiangalia anaona hizi ni gunia za makaa na anaona hiyo ni kitu yenye haiwezi kufanya, lakini jioni ukifika kwako, hata kama ulikuwa umevaa hiyo suti, si ni lazima utapika. Utatumia nini? Utatumia hiyo. Na zile fedha unazopata kwa hizi kazi ni fedha tu kama zile zingine. Manake nakumbuka pia hata wale walikuwa wameajiriwa, nilikuwa niko na fedha ambazo ningeweza kuwafanyisha, ninawakopesha na wananilipisha, na kwa hivyo hiyo mambo ya biashara ni zile fedha unapata sio tofauti kwa zile fedha zenye unapata ukiwa umeandikwa.
Na faida.
Na pia sio lazima ya kwamba wale wanaketi ofisini wako na hela nyingi kushinda hata wale mama mboga ama wale wanafanya hizi kazi za mjengo.
Kweli kabisa.
Inategemea vile wewe utaangalia na ujue ya kwamba unatafuta riziki yako.
Pengine Rogers, unazungumziaje suala la mtaala wetu wa elimu? Je, umeundwa katika hali ya kumfunza yule kijana kwamba kuna masomo, lakini masomo endapo hayatafaulu ama endapo utakosa kazi pale nje, basi haya ambayo tunakufunza pia unaweza enda kujiendeleza kule kufanya mambo mengine ama biashara, kufungua hata biashara tofauti. Je, mtaala wetu wa elimu unauzungumziaje? Upo sawa ama unahitaji kubadilishwa kidogo?
Umeongea swali ambalo ni nzuri kabisa, na hapa ningesema serikali imejaribu, kwa sababu hapo awali kidogo tulikuwa na system ya 844 na unakumbuka pia wakajaribu pia hata kuleta masomo ya bure katika shule za msingi na pia wakawa wanasaidia katika shule za secondary school.
Naam.
Ndio manake unaona kuna vijana wengi sana sasa, kwa sababu serikali ilisaidia watu kwenda shuleni. Lakini kwa hali ya kutengeneza mapato na kazi wamejaribu sana, kwa sababu sasa wameleta mambo ya polytechnics. Nafikiri umesikia mambo ya TVETs.
Naam.
Shida ya vijana wengine ni ya kwamba hawajaona umuhimu wa kuingia kwa TVET. Mtu anaona afadhali aende kupata degree kwa university, lakini saa ingine ile degree haitakusaidia kwa sababu hakuna ajira.
Naam.
Lakini ukiwa unaweza kwenda kwa TVET ujifunze kupata umaarifa kama kwa vitu kama plumbing, mwingine anafanya mambo ya stima, mwingine anafanya mambo ya ujenzi. Hawa watu wanaweza kukuja pamoja na wakatengeneza kampuni ya kufanya contracting. Shida nafikiri nikiongea na vijana ni kutaka kutajirika haraka ama kupata hiyo mapato mara moja.
Haraka.
Lakini ukiwa na uvumilivu ili upate ule ujuzi na uweze kumakinika na ujulikane, utapata kazi za kutosha na wanaweza kuungana pamoja, upate ndio wanatengeneza hizi makampuni za kufanya construction, kutengeneza milango. Hizi kazi huwa ziko kila wakati, na hapo ndio watapata riziki yao. Lakini ukienda kwa university unataka tu kupata degree ndio upate kazi, itakuwa ni shida. Na kama hauna ujuzi wa kufanya hizi kazi zingine zenye ziko technical za ufundi, utakuwa na shida. Kwa hivyo ningehimiza vijana wengi waangalie sana hii mambo ya TVET, waende kule, na pia kuna usaidizi kutoka kwa serikali. Nafikiria ukiingia kwa TVET kuna kiwango fulani unalipiwa na kuna kiwango fulani unalipa. Waangalie sana mambo ya ujuzi.
Umesema kwamba vijana wengi wanapoenda shule wengi hawaelewi kwamba unafaa pia ujiunge na pengine vyuo vya kiufundi, kwamba sio lazima tu uende chuo kikuu uende kusoma.
Je, unahisi kwamba vijana hawajapata huu ushauri wa kutosha? Kwa sababu umezungumzia pia swala zima la uvumilivu. Je, wanafunzwa kwamba hali ilivyo huku chini ama huku nje ama hali ikoje kivyao, kwa mtazamo wako?
Kwa mtazamo wangu sioni kama wamefunzwa hayo mambo.
Na nani anafaa kuwafunza?
Sasa ni jukumu ya kila mtu. Hatuwezi tukasema ya kwamba ni jukumu ya serikali peke yake kufanya kila kitu. Kuna wazazi wanaweza kuwahimiza watoto wao.
Naam.
Unaona, wewe ukiongea na mtoto wako unamwambia ninataka ukuwe daktari, nataka uendeshe ndege, hawajui umuhimu wa hizi kazi zingine. So wakiangalia hizi kazi zingine wanaona kama ni za kudharau, hawaoni ya kwamba unaweza kuanzia pale chini na ukafika kule juu. Kwa hivyo ni jukumu la wazazi sana sana, viongozi ambao wako kuelimisha hawa watu wanapokuwa na mikutano. Kuna pia administration, kuna kanisa, kuna forums nyingi ambapo hawa watu wanaweza kukutana na waambiwe. Lakini kila mtu anafikiria kazi ni ile kama kazi yako hii vile umeketi pale, wanaona hiyo ndio kazi. But wakielimishwa na wajue kazi ni kazi, bora uko na ujuzi na ukiweka bidii utapata riziki yako na zaidi itakuwa sawa. Nimekuwa nikiongea hata na watu wa TVET, walimu wa mashule, na wako na hiyo shida, wanasema wanafunzi hawakuji kujiandikisha, ni lazima wajaribu kutoka nje, waongee nao, wawa convince ndio wakuje pale. Kwa hivyo shule ziko, mahali pa kwenda kupata ujuzi na kutengeneza hiyo ufundi iko, lakini vile tutafikia na kuconvince vijana wetu ya kwamba huko ndio kuzuri kuliko tu kufikiria ni lazima niende kwa chuo kikuu, ndio tunatakana tuweke mkazo zaidi.
Na pia nadhani kuna hii dhana ambayo ama msemo ambao unaendelea huko nje kwamba watu ambao hujiunga na vyuo vya kiufundi ni wale ambao pengine unasikia mtu pengine aliacha darasa la 8 kusoma ama hakuendelea akaacha chuo pengine kidato cha pili ama baada ya kidato cha 4 hakutaka kuendelea. Na unapata wengi kama hao ndio huwa wanashauriwa na ambao endeni mkajiunge na vyuo vya ufundi. Kwa hivyo kumekuwa pia na ile dhana kwamba vyuo vya kiufundi ni wale ambao walikataa pengine masomo. Je, hapo unazungumziaje?
Hilo swala liko hivyo, lakini pia ukiangalia kwa maisha zaidi unaweza kuona kuna wale watu ambao walimaliza shule kama kwa kidato cha form 4 hivi ama hawakuenda zaidi, lakini wakaingia kwa biashara. Wengine wao walikuwa na maduka, wengine wao wakafungua mambo ya hardware. Utapata wale ndio watu wako na hela zaidi kule mashambani. Hata hapa utaangalia uone, ukichunguza sana uangalie hizi biashara kubwa, nani ndio wenye hii mahoteli kubwa ama nani ndio wenye hizi biashara kubwa. Hawakwenda kwa zile mashule zaidi, lakini wanaajiri hawa mainjinia na hawa watu wengine wanawaajiri. Unaweza kupata hata wengine wako na mahospitali lakini sio madaktari wenyewe. Kwa hivyo kufunzwa kwa shule na kujifunza hapa duniani ni vitu tofauti.
Vitu viwili tofauti.
Ukishatoka kwa shule ni lazima utatoa yale mavazi na ujifunze vile utaishi hapa duniani.
Umetaja swala la viongozi, mbali na kwao pengine kupeana ushauri kwa vijana kuhusiana na hali ilivyo huko nje. Je, mchango wao ni gani katika kuhakikisha kwamba swala la ukosefu wa ajira tunalitokomeza ama kupunguza swala la ukosefu wa ajira hapa nchini?
Viongozi wako na kipaumbele, hao wanaweza kufanya kazi nyingi sana na vijana. Na vile ninaangalia nikiongea na vijana, viongozi huwa hawaangalii sana kwa upande ule, lakini kuwa support na kuwafundisha mambo vile biashara inatakikana. Unapata kama viongozi wako na budgets zenye wanapewa ya kufanya mambo fulani, wanaweza kuweka hawa vijana kwa vikundi waweze kufunzwa vile wanaweza kufanya biashara. Na ukiangalia katika serikali kuna vitu kama youth fund, nafikiria umesikia hizi mafunds ziko, Uwezo Fund, Youth Fund, wawahimize vile wanaweza kupata hizo fedha. Vijana wengi hawana habari, wanaweza kuwaleta kwa vikundi, wawasupport, wanasema okay, mumejifunza hii kazi na katika hii area yetu Tuko na viwanda fulani, tuko na universities fulani, muende muongee nao watu, muambie kuna hizi vikundi za hawa vijana, tunataka pia muwapatie asilimia kiwango fulani ya hizi kazi ziko hapa.
Naam. Naam.
Ndio hizo hela zenye ziko katika hiyo sehemu zibaki pale. Lakini utapata watu wanatoka nje, utapata saa zingine huko mahali kama Kakamega, lakini unapata mtu anakuja kujenga shule huko na ametoka Taita Taveta. Sisemi ni vibaya, lakini mtasaidiaje wale watu wenu ambao hawana ajira kama hamuwezi kuwatengeneza wafike kile kiwango ambapo wanaweza kufanya zile kazi ziko pale? Yeah.
Swala la kutoka nje kutafuta ajira kule nje ama nchi za nje, kumekuwa pia na tetesi kwamba watu wanahisi kwamba hizi ni taaluma ambazo ama ni ujuzi ambao pengine tungeutumia hapa nchini tungefaidika sisi wenyewe, lakini kwa sababu hakuna nafasi za kuajiri hawa watu inabidi waende kutafuta kazi katika nchi zingine. Unazungumziaje hapo?
Kwangu niko na maoni tofauti. Mimi ninaona kama ajira za nje ni nzuri sana, na pia nitakupatia mfano wangu. Mimi nimeweza kufanya kazi Afrika Kusini, nimefanya kazi Uingereza, nimefanya kazi Tanzania, nimefanya kazi pia Malawi kwa stints kidogo kidogo, na nimetembea kikazi katika nchi nyingi za Afrika kama Ethiopia, Nigeria, Gambia na Uganda. Nilipoacha kuajiriwa nikaanza kufanya kazi yangu mimi mwenyewe, na kwa kazi zangu zote ninapenda sana hawa vijana ndio wako pale wengi zaidi. Kama kwangu niko na wafanyikazi karibu 39, lakini utapata 33 ni vijana tu hawa wa miaka kutoka 20 mpaka 35.
35.
Nilipata ujuzi mwingi sana kule nje kwa sababu unajifunza mambo ambayo hayoko hapa, na pia ukiwa kule nje utapata fedha zenye zinaweza kusaidia jamii yako hapa.
Naam.
Kwa hivyo pia wanajenga uchumi wetu hapa.
Naam.
Ile kitu kinatakikana kufanyika ni utaratibu wa hawa watu ambao wanaenda nje. Ukifika kule ujulikane kwa ubalozi wako ya kwamba ulikuja, na kama kutakuwa na shida yoyote unaweza kujua mahali pa kwenda. Lakini mimi si kupelekwa na mtu yoyote, nilienda tu mimi binafsi. Sasa kukuambia ya kwamba ni vizuri kwa ile kazi ninayofanya sasa hivi, wale watu ambao nilijuana nao kwa zile nchi, inaitwa networks, ndio wananisaidia kufanya biashara. Nikiwa ninataka kitu kule ama kule kwengine, tunajuana.
Naam.
Na vile unajua Afrika siku hizi tunajaribu kukuja pamoja. Tuko pia na hii Africa Free Trade, Continental Free Trade Area AfCFTA, yenye wanataka nchi za Afrika zifanye biashara baina ya nchi za Afrika bila kukuwa na mipaka.
Mipaka.
Kwa hivyo ukiwa umetembea hapa na pale utaweza kufanya hiyo biashara.
Naam. Naam, tukimalizia pengine wito wako kwa vijana ni gani na swala na wewe kama mwelekezi wa vijana, je, pengine umeweza kusaidia vipi vijana katika swala zima la kuhakikisha kwamba unawapatia hata ajira wewe kama kiongozi? Tukitamatisha.
Nikimalizia nitasema ya kwamba mimi nimeajiri vijana na ninawapenda sana, wanafikiria haraka sana, wanafanya vitu kwa njia iliyo mzuri, na ninaona kwamba wako na ujuzi wa kutosha. Ningependa kuambia wale ambao hawana ajira wasichague ajira. Watafute mianya, waangalie ni kitu gani ambacho wanaweza kufanya, kwa sababu kazi yoyote ukiiwekea bidii utaweza kuifanya vizuri tu, utaweza kuhifadhi ukuwe mtu wa maana. Kitu kingine ni wawe wavumilivu, wasifikirie ya kwamba ukianza kufanya kitu mwaka huu, mwaka ujao utakuwa umemaliza. Hii ni mwendo wa polepole, utaanguka ukisimama, lakini ukiwa mvumilivu na uende polepole utakuwa sawa sawa. Wasipochagua kazi na wakiwa wanaweza kufanya zile kazi, hata zile wanaangalia waone ya kwamba hizi si kazi za ofisi, hivyo ndio watachangia uchumi wetu. Utapata tumekuwa na biashara ndogo ndogo, na unaweza kupata kama wameajiri wawili watatu. Kwa hivyo wao wavumilivu na wasifikirie tu ya kwamba kama ulisoma kukuwa daktari ni lazima ukuwe daktari. Unaweza kukua kitu chochote bora unaelewa.
Na baadaye uje ufungue hospitali yako.
Ufungue hospitali yako.
Bila shaka. Na shukrani.
Na hata kama wewe ni mwalimu na hakuna kazi nyingi, unaweza kuanzisha tu mahali kidogo, mahali watoto wanakuja wakikaa na polepole upate huko na shule na umeajiri walimu.
Unamejenga shule yako bila shaka. Kweli sana. Shukran sana Bwana Rogers Bosi ambaye ni mwelekezi wa vijana. Asante sana kwa kuweza kutenga muda wako kuja kuungana nasi siku ya leo.
Yeah.
Na mtazamaji, asante sana pia wewe kwa kuweza kutegeshea habari zetu za Kurunzi na mazungumzo yetu ya Tamrini. Abdi Aziz Hashim naona tayari ashafika studioni kukupasha habari za saa 7 mchana. Kasichana Masha ndio jina langu. Kwa heri.